Waliopata. Na mimi nilichukua trouble kidogo, nikaongea na waandishi wa habari, nileta ofisini kwangu, nikawaomba radhi kwa niaba yote kwa hicho kilichotokea. Na kuomba radhi ndio ustaarabu. Yaani mtu huwezi kupatia tu kila kitu, pata pata pata, sio multiple choice. A, B, C, hata ukifumba unaweza kupata. Kwa hiyo kuna wakati unaweza kuteleza kwa mambo ya msingi. Lakini nilikuwa najiridhisha hapa kama alivyouliza Mheshimiwa Ismail na Festo kwamba kuna wakati kama tulivyofanya hivi tuliotoka, tulikubaliana kwamba inavyoitwa draft au rasimu, badala ya kuanza sisi kwenda chini tukasema rasimu ianze chini ije juu. Ndio tulichokubaliana. Nafikiri hapo ndio kulileta contradiction kwamba rasimu ilitoka afu tukija huku ndio sasa tuanze na wanafanya. Hata juzi tulikuwa kwenye EWURA humu na taasisi nyingi za serikali kupata mawazo ya wadau. Na mara ya mwisho tumefanya hata maji ndani ya ukumbi huu, na kuna watu wanatoa comments na nini, afu baadaye kwenye mabaraza yanayohusika anakuja kutoa ya mwisho, na wananchi tena wahusishwe hata kama walikataa na nini. Kwa hiyo kwanza tunaomba radhi kwa hilo kwa niaba yenu, na tumeshaomba radhi kwa niaba yenu nyinyi, nimeshaomba radhi mimi kwa wananchi wa manispaa ya Songea. Sasa hii ilikuwa ni draft. Kwa hiyo na tatizo lililotokea kwenye ile draft, na sijui nimekuja nayo. Sina hapa. Kilichotokea kwenye ile draft, yani draft ina kurasa kama 20 na kitu, na kwenye kuchangia wanaotakiwa kuchangiwa wako watu binafsi na mashirika 50, hiyo nakumbuka. Lakini watu wali concentrate kwa uchangiaji wa mtu mmoja mmoja, wala kuandikwa kodi ya kichwa. Lakini wanayechangia pale ni taasisi mbalimbali, mabenki, maduka ya jumla, maduka ya madawa. Manispaa yenyewe ilitakiwa ichangie 1% ya mapato yake, ninavyokumbuka, lakini sasa hivi sina, lakini 1% ya mapato manispaa itachangia kwenye ule mfuko wa elimu. Sasa tulichoelekezana juzi kwa niaba yenu, ambacho tutakifanya na wakuu wa idara nafikiri wiki ijayo, na ili na madiwani tuelewe ukubwa wa tatizo wa elimu, na hili tatizo liko kubwa sana kwenye mikoa mingine tofauti tofauti, kama hata wilaya ya Tunduru wanachangia kwa mtu mmoja mmoja, lakini wanachangia kupitia mazao, zao la korosho, kwamba mtu anakata kwenye kilo na Kilimanjaro na kadhalika. Sasa inabidi tuainishe kwanza mahitaji yetu. Nilitoa mfano kwenye mazungumzo ya juzi, tuna walimu 2000, lakini nikamuuliza engineer, je, nyumba ya kisasa ya mwalimu inaweza kufika shilingi ngapi? Akaniambia inaweza kufika milioni 30. Ukichukua milioni 30 kwa walimu wetu 2000, una maana tunapata bilioni 60. Kwa bilioni 60 kutegemea serikali peke yake tunaweza tukachukua miaka 50 au 100. Kwa hiyo ndio maana kuna hizo vitu vya vinaanzishwa mifuko na kadhalika. Lakini sasa tutakuja kukaa tena, italetwa tena. Kwanza tumesitisha ili ianze